Mr. Jose.
Tena ni wewe.
Nimekuja lakini ujio wangu nahitaji unisikilize ndugu yangu. Nilitoka hapa nikaenda, nimelala kwa mitalo, nimeamka. Katika kujitafuta kwangu, wewe ndio nimebakiza mtu mmoja ambaye unaweza nisaidia. Kwa sababu gani? Mama Alma pale nilimwacha hayupo sasa hivi, sijajua yuko wapi, simu yake haipo hewani, napiga haipatikani.
So mimi nitakusaidiaje kama hayupo?
Wewe ndio msaada, wewe ndio nguzo kwa sasa. Hakuna mwingine ambaye naweza kusimama ambaye anishikilie.
Kwani ukiishi huko hamkuwa mnazungumza na watu wa familia, at least hata utafute venye yako?
Hawapatikani, sikuwa na namba zao. Yeye laini yake ndio ilikuwa na namba za ndugu zake, baba zake, mama zake. Hivyo basi nimerejea kwako uweze kunishikilia ndugu yangu, sina pa kwenda.
Baba Alma, mimi msimamo wangu ni ule ule. Mimi maisha yamekuwa ya gharama, sioni nikisaidia.
Sasa wewe, hata kama ni ya gharama ndugu yangu, mimi ni mwanaume mwenzako. Hujui dunia hii tunapita. Remember that. This time tomorrow we pass like a shadow. Think you get. Maisha hapa duniani tunapita tu. Umesikia? Mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume. Huwezi jua mimi nikikaa kwako alafu nipate sehemu ya kujishikilia nianze maisha yangu. Umeona?
Baba Alma, acha nikwambie hivi. Mjini wanaume hawaishi pamoja kwa muda wa zaidi ya miezi 3. Mimi mwenyewe nimekuvumilia miezi 7 saa hii tangu utoke kwa Mama Alma. Siwezi kuvumilia anymore.
Ni sawa, lakini Jose, fikiria, sina pa kwenda ndugu yangu. Kwa sasa unaponiona toka jana sijakula bro, sijala chochote, na wewe ndio nakutegemea kuja. Ujio wangu ni
Mimi msimamo wangu jinsi nilivyosema, Baba Alma, sioni, sina namna. Naomba pia mimi unielewe kama mwanaume, sina namna kabisa. Mimi vile nimeamua, naomba toka.
Nishakuelewa.
Kile ambacho naomba tafadhali nisikie, ondoka. Lile lango ambalo ulikuja nalo kule kule penyeza, kwa sababu sioni. Nenda tafuta familia ya kina Mama Alma, nenda tafuta watu wa kwao. Kama hujazungumza nao, nenda kauliza majirani kule, wataweza kuelekeza mahali aliko hamia.
Sawa ndugu yangu, lakini nikishindwa kumpata hata leo nitakuja nijishikie.
No, kwangu usikuje. Naomba kwenda kazi ya usiku. Mimi kwangu sitaki gharama, Baba Alma.
Utaiacha fungua pale tunawekaga basi.
Hii muda yote nimekusaidia mimi imetosha. Tafadhali. Kwa pia na shukurani pia wewe.
Hata mi najua nashukuru, sio hivyo, lakini funguo utaiacha hapo.
Ni nini basi hauwetaki kuelewa? Mtu hujikuna ajipatapo. Hmm? Siwezi endelea kujikuna nijiumize bure. Mi pia nahitaji mamangu ako pale hospitalini amelala. Ndugu zangu wanahitaji school fees pale niweze kuwasaidia. Kisha kuna mwanaume pia unamlisha zaidi ya mwaka mmoja, zaidi ya miezi 7. Ah. Hata.